Ule mchezo usiuchezee sasa hivi hauchezewi tena kwa sababu Rolls Royce tayari iko town na Platnumz ana bang nayo ile kinoma noma. Sasa story imekuwa si Rolls Royce tena kuwepo town, na nafikiri pia watu wengi hatukutegemea kama tutaona eti Zarina Hassani anahusishwa tena kwenye kununua hii gari. Yaani kuhusishwa ingekuwa si mchongo, lakini si kwa mapovu haya, lakini pia ukiachana na mapovu ambayo amechezea. Na nafikiri pia moja kati ya kitu ambacho kimepelekea yeye kuchezea haya mapovu ni baada ya kudropisha pale chini comment yake na kuonyesha pia kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao walishiriki ile kinoma noma kuhakikisha Rolls Royce inaingia mjini, au vipi bwana? Na hii rangi ambayo wewe unaiona ya blue, nafikiri moja kati ya watu ambao walipendekeza basi alikuwa ni bimama mwenyewe Zarina Hassani, na hii ilikuwa ni kwenye mazungumzo yao yale, unajua zile sasa kunogesha na vitu vingine kama vile pale. Na baada ya bibie mwenyewe kudropisha ile comment pale chini ambayo ilikuwa inaonyesha ushawishi wake ambavyo umefanya kazi mpaka kupelekea Platnumz akaweza kuinunua hii gari, pale kumezua kidogo maneno. Kabla sijaja kwenye story yenyewe, anyway, ngoja kwanza nidropishie hapo chini comment yako ili tuweze kuzungumza pia, nijue mtizamo wako na mawazo yako kwenye hiki ambacho kimetokea baada ya Rolls Royce kuingia town. Nafahamu pia vitu vingi vimetokea, ndugu zetu akina Mwijaku ya kwao unajua kuna zile michezo za kukata gogo kwa mafungu, kukata mafungu kutoka Mwenge mpaka Tegeta na nini. Sasa watu wamekuwa wanazisubiri sana, na kama umepita pia kwenye mitandao tofauti tofauti, hii sitakusogezea, lakini naamini utakuwa unaelewa. Utakuwa umekutana na ile clip, amewekwa wimbo ambao umewekwa ni wa Christina Shusho, dada yetu pia, ambapo alishiriki vizuri sana kushusha zile verse kwenye wimbo wa Mheshimiwa Rais ambapo alitutoka umelala yo. Amekuwa anachezea sana kile kipengele ama ile verse ndugu yetu Mwijaku baada ya Rolls Royce kuingia town. Unajua pia alipinga kwamba haiwezi kuingia, unajua zile. Sasa baada ya kuingia zile stories za feki na nini, unajua Zarina Hassani bwana ameonekana kama yeye ndo chanzo cha matatizo, unajua zile. Yaani kama yeye ndo chanzo cha matatizo mpaka Platnumz kununua ile gari. Kwa nini matatizo? Kwa sababu raia wengi wakaanza kudai ni fake na nini. Lakini pia kwa wale ambao tumekubali kwamba mshikaji amenunua kuhusu kuwa fake ama kuwa original, hilo sisi halituhusu, lakini kama ambavyo Mkubwa Fella pia alifunguka kwamba iwe fake isiwe fake, lakini ili mradi unapiga startup mkoko unatembea, basi haimaanishi chochote, yani haina ubaya wowote hapo, ni kwamba tu mshikaji amepiga maendeleo. So sisi tubaki na kwetu, lakini na pia tutamsupport na tutampongeza Zari kwa kumshawishi pia mshikaji anunue Rolls Royce yenye rangi hii ambayo ina muonekano mzuri pia naamini, na pia kuhusu muonekano wa hii ndinga ambayo ameinunua Platnumz. Sasa nguvu pia ya wanawake haijaanza leo. Hapa ndo utagundua pale ambapo bwana mambo ya kina Delila na kina Samsoni kukatana nywele, kwa sababu Zari mwenyewe amekubali kwamba nimefurahi kuona umetimiza ndoto zako, lakini kikubwa ambacho amefurahi ni kuona amekubali kuchukua rangi ambayo alishawishiwa na Zari the Boss Lady. Nafikiri hapa ndio maana watu wengi mmekuwa mnasema kwamba hawa watu wanapendana kinoma noma, ila imekuwa ni wao tu kuficha na kushindwa kufunguka ukweli wa maisha yao na vitu vingine kibao, lakini kuhusu wao kupendana wako wanapendana kinoma. Imagine kama mtu unaweza ukanunua gari ambayo ulishawishiwa rangi na ex wife wako, hapo kuna kitu tunakuwa tunaelewana vizuri, unaona kabisa kuna mapenzi hapo, au vipi? Sasa Zari amechezea matusi sana baada ya kuonekana kwamba yeye ndo alishawishi mnyama anunue hii gari. Sasa ili nisifanye kidogo hii story kuwa ndefu, na tamani pia wewe uniambie hapo chini sehemu ya maoni, unamzungumzia vipi kwanza Zari kumshawishi Platnumz? Unajua Zari, moja kati ya kitu ambacho kimeonyesha ni jinsi gani amekuwa akichangia ushauri mzuri wa Platnumz kwenye maendeleo ni pia kwenye hiki kitu, baada ya kuzungumza kwamba alimwambia muda mrefu anunue pia gari ya rangi hii, na mnyama kweli amethibitisha sasa hivi amenunua gari ambayo alishauriwa na bibi Zarina Hassani, japokuwa kumshauri kwa mlazi kununua Rolls Royce, lakini alimshauri kwamba rangi ama kala iwe hii ambayo imekuja nayo, na mnyama kweli ametekeleza kile ambacho aliambiwa na bibie Zarina Hassani. Wakati pia sasa hivi tunasubiri hizi gari nyingine Lamborghini pamoja Na hii nyingine ambayo ameimention hapa mtu mzima, so tuendelee kusubiri, lakini kubwa na la kufahamu sasa hivi ni kwamba Rolls Royce yuko town, mnyama anaendelea kuenjoy nayo. Kuhusu alichokifanya The Boss Lady na ushauri wake, pia natamani kuona maoni yako hapo chini. Make sure unaniandikia sehemu ambayo unaotoka, unaweza kuniwekea flag pia. Tomorrow is another beautiful day.